Assalamu alaikum mja mwenzangu. Kuna swala moja ambalo mimi hasa nimefikiria kwa muda na nafikiri kwamba ni vizuri tufanye kulipiga msasa kidogo. Nimechukizwa mno kuhusu hasa namna mchakato mzima wa kuwapeleka watoto shule na hasa wale watoto wadogo mno wa chekechea ambao katika kisaikolojia wanastahili kupata muda wa kulala kutosha, lakini asubuhi hasa wakati wa mafungulia ng'ombe. Inasikitisha sana kwamba upo barabarani unaona kuna magari ya shule mengi yanafuatana, lakini unapochungulia ndani unakuta ni wale watoto wadogo kabisa ambao wanastahili kuwa wamelala. Na si ajabu hata hapo mja mwenzangu unapoishi umeona kwamba saa 10, saa 11 asubuhi alfajiri wale watoto wanaamshwa mapema na kina yaya wanaanza kuwaandaa. Tayari magari yameshafika pale, yanapiga honi, yanawasubiria wao wafanye kuyaabiri waelekee shuleni. Alafu ajabu ni kwamba yule mtoto tena akija jioni hayupo kwenye ule msongamano wa magari, na akifika nyumbani amepewa kazi ya ziada. Mtoto mdogo kabisa, miaka 6, miaka 7, anastahili kufanya ile kazi ya ziada, na baadaye analala mpaka pengine saa 4, saa 3, akili zake zimechoka kabisa. Yule mtoto inakuwa kwamba huo sasa ndo mchakato wa maisha yake. Kisaikolojia natumai kwamba hasa wale waja ambao wamefanya utafiti utaniambia kwamba huyu mtoto anastahili kupata muda wa kupumzika ili bongo zake nazo zifanye kukua. Kwa hivyo kwangu mimi hasa changamoto nayokupa wewe mzazi, mwanzo usimpeleke yule mtoto akiwa mdogo sana katika shule ya bweni. Yule mtoto anahitaji kabisa msaada wako wewe kumwelekeza. Alafu pili, kama hata ni shule, mweke karibu na shule iliyo karibu na kule anakoishi, ili usimwamshe asubuhi mapema kabisa. Yule mtoto yastahili kulala usingizi wa kutosha, alafu pia yastahili kupata muda hasa wa kucheza na kutagusana, na hilo ndilo linalosaidia hasa katika ukuaji na makuzi ya bongo zake. Jambo hili nimefanya kulipiga darubini kwa muda sasa, na nikahisi kwamba leo ni vizuri kabisa nifanye kusemezana hasa na wazazi wenzangu kwamba hawa watoto bado ni makinda kabisa, bongo zao zinakuwa, na tuweze hasa sisi kuwa kwamba ndo wale wanao hasa kufanya ile kazi ya kuhakikisha kwamba wale watoto wanapata siha nzuri hasa ya kibongo. Na hiyo ndio falsafa ya maisha.